Habari kamili ni kwamba wanamuziki kutoka nchini Nigeria P Square wameingia tena kwenye bifu. Ese P Square ni wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri, lakini sasa nashangaa sijui kwa nini wanaingia kwenye bifu mara kwa mara. Wanamuziki kutoka nchini Nigeria Peter Okoye maarufu kama Mr P na Paul Okoye maarufu kama Rude Boy ambao walikuwa wanaunda kundi la P Square, ni kwamba wameingia tena kwenye bifu zito, ni mgogoro mkubwa, na safari hii sababu kubwa ikiwa ni swala zima la hii ni wimbo wa Winning, yes, ambao uliachiwa na Peter, ambapo Paul anadai kuibiwa na ndugu yake huyu, yani anadai kwamba Paul anadai kwamba ndugu yake Peter ameiba huo wimbo kutoka kwake. Paul anaonekana kama vile kutokufurahishwa na pacha wake Peter kwa kuachia wimbo wake huo wa Winning, ambao pia akidai kwamba kuwa wimbo huo ulikuwa ni miongoni mwa nyimbo sita ambazo alitaka yeye kuzipeleka studio. Tunaendelea. Aisee, inanisikitisha sana. Hata hivyo Paul naye ameendelea kuongea mbali zaidi na kusema kwamba Peter mara zote amekuwa ni mtu ambaye hampendi, yani hawapatani. Hebu imagine hawa ni mapacha, watoto ambao wamezaliwa siku moja, baba mmoja mama mmoja, lakini hawapatani, wanaingia kwenye bifu. Lakini kama hujui kwamba sababu kubwa ya bifu, mimi naona kama ulikuwa ufahamu kwamba sababu kubwa ya bifu lao ni kuoneana wivu, yani kuna mmoja anajua kuimba, kuna mwingine anajua kucheza. Lakini pia tukiachana na yote bwana, kitu ambacho kinawafanya hawa watu wasipatane ni issue sawa, swala zima la mwanamke sawa. Kuna mmoja wapo hapo ana demu ambaye mwingine hamkubali, yani inasemekana kwamba huyo demu ndio chanzo ambacho, yani demu ndio inaita fitna kati yao kama P Square, kama P Square. Hivyo ukiwa kama shabiki wa P Square una kipi cha kuwashauri, dondosha comment yako, comment ambayo itashinda tutairusha hewani. Hii ni Usko TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube, usisahau kutufollow kwenye TikTok na Instagram, andika Usko TV, pia usisahau kulike na kutufollow.